Hivi kumekuwa kuna trend sana especially na hawa watu wa wachungaji feki.
Ya Kenya bwana, sasa hivi kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea kule nchini Kenya. Yaani matukio bwana, kila siku kuna vitu vipya na kuhusiana na wachungaji hawa, wachungaji feki, si inasikitisha sana.
Mm. Aisee. Eh. Sasa kuna mchungaji mwingine yeye amezuka ambaye yeye anasema kwamba amedai kuagizwa na Mungu kukutana na William Ruto.
Mhm. Aha. Acha.
Yani Mungu amemwambia nenda kakutane na rais.
Ehe.
Hasa amekamatwa, anaitwa Joseph Otieno Chenge wa kanisa la Jerusalem Moar.
Mm.
Alikamatwa pamoja na washirika wake 11 katika kanisa lake lililoko eneo la Rurii Mashariki, eneo la Lambwe ya Kati na katika kaunti ndogo ya Mbita.
Mhm.
Na pia miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na mhubiri huyo, ikiwemo wachungaji 6 na wagonjwa 5 waliopatikana katika kanisa lake, na washukiwa hao 12 kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mbita. Sasa afisa wa idara ya upelelezi wa jinai eneo la Homa Bay, Abed Kavo, alithibitisha kwamba Chenge alikamatwa kwa kueneza dini yenye mafundisho ya kutiliwa shaka. Na anasema kwamba uchunguzi huo umebaini kuwa mtumishi huyo wa Mungu amekuwa akiwateka nyara wagonjwa wenye ndwele tofauti nyumbani kwa kisingizio cha kuwaombea. Yes, lakini pia anasema agizo la kukutana na Ruto, inakumbukwa kwamba mnamo Jumapili Mei 14, Chenge aliwaambia waandishi wa habari kuwa aliagizwa na Roho Mtakatifu kukutana na Rais Ruto.
Mm. Yeah.
Na mhubiri huyo ambaye alikuwa amevalia vazi jeupe alizungumza kwa ndimi alipokuwa akiwahutubia wanahabari, na alionya kuwa jambo baya linaweza kutokea iwapo hatakutana na rais katika kipindi cha ndani ya siku 21. Lakini pia aliwashangaza wengi alipoanza kunguruma na kutikisa kichwa chake huku akitoa mafunuo aliyedai kupewa na Mungu.
Ah.
Kama unavyomuona hapa, huyo ndo Bwana Chenge.
Mhm. Mhm.
Yeye kasema kwamba ameambiwa na Roho Mtakatifu akutane na Rais Ruto, la sivyo tena ndani ya siku 21, la sivyo kuna jambo zito litatokea.
Kaamuru kabisa ndani ya siku 21.
Yes.
Unajua sasa hivi hali inatisha sana kiukweli.
Yeah.
Ukiangalia watumishi au wachungaji feki wamekuwa ni wengi sana, na kila mmoja anaanzisha dini yake na imani yake, wakifundisha mafundisho ambayo si mema, si yenyewe.
Si yenyewe. Yeah.
Na ukiangalia kiukweli watu wengi wanapotea sana. Ndio maana hata kwenye Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na watu wengi sana wanaangamia kwa sababu sijui kitu gani ambacho wanakosa ndani yao.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi kuna dini tofauti tofauti, kuna mtu anaibuka tu. Kuna huko huko Kenya pia umeona kuna anajiita, achana na Mackenzie pia, kuna anajiita Yesu.
Mchungaji Mackenzie. Yesu Atonga ni yule.
Umeona?
Yeah.
Kwa ni issue ambazo za kusikitisha sana. Iko ye Yesu na wanafunzi wake na malaika wake, umeona, na wanatoka public kabisa. Na hao watu kumbuka, wana waumini ambao wanawafuata na waumini ambao wanawasikiliza.
Wanawaamini.
Kitu chochote wanachokisema waumini nao wanafuata. Umeona? Tumeona ile issue iliyotokea kule Shakahola.
Yeah.
Umeona? Na ni bado issue ambayo inaendelea, imezua mjadala mkubwa sana Kenya, lakini nje ya mipaka ya Kenya sasa hivi mataifa yote yanaangalia kule.
Kabisa.
Umeona?
Yanaangalia.
Umeona sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wachungaji feki au wanajiita watumishi wa Mungu, wametumwa na Mungu, lakini kumbe labda maslahi yao binafsi, lakini pia wanahatarisha amani au maisha ya watu.
Yeah.
Yeah.
Sasa sisi unajua swali linakuja, hili ni swala la kiimani zaidi.
Mm. Ya kiimani ndio.
Sasa mtu atamjuaje kama huyu ni feki?
Mhm.
Ushaelewa?
Ndio maana nasema utamjua kwa matendo na mafundisho.
Ah, okay.
Ndio maana wasema watu wangu wameangamia na wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unatakiwa na maarifa. Pia Mungu akupa akili ya kujua mema na mabaya.
Kwamba unaona kabisa huyu anachokisema hakiendani.
Yes, sio kweli akiendani. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa uwe na hakika, sababu Mungu amekuumba na ulipozaliwa una akili ya kujua mema na mabaya. Kama hili nalofanya ni baya, hili nalofanya ni jema.
Nzuri, yeah.
Lakini pia anaweza kusikia au kuona kama hapa sio kweli, yani haitaki, yani kuna akili ya kawaida tu ambao umepewa, kile utasema akili ya kuzaliwa ambao upo nayo.
Nimepigwa hapa, Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo uvichambue. Umeona, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvichambue. So watu wengi sana wanachukua opportunity labda kwa sababu ya changamoto sasa hivi za maisha. Wadada sasa wanatafuta wachumba, watu
Yeah. Watu wanatafuta watoto, watu wanatafuta pesa.
wanatafuta watoto, wanatafuta pesa. Kwa mtu anaangalia changamoto sasa hivi kwa sehemu gani, ana okay, yana base katika changamoto za watu ambazo nakumbana nazo.
Anabezi humo.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, wadada wanataka kuolewa sana, kuna uhaba wa ndoa. Kwa hiyo akianza kuhubiri kuhusiana na habari ya ndoa, akianza kuhubiri kuhusiana na habari ya kufanikiwa, akianza kuhubiri kuhusiana na habari ya watoto, watu watakuja, mtu anasema hapa na mara nyingi sana watu wengi hawataki kusoma neno.
Yeah. Hapa ndo nimepata mponyaji.
au kujifunza kitu, wanataka miujiza. Kwa maana watu wengi wanaenda makanisani kwa ajili ya miujiza, lakini sio kwa neno.